Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wapenzi watazamaji wa Straight Path Dawah, karibuni sana tena katika chaneli yetu. Ni siku nyingi sana hatujazungumza moja kwa moja, lakini leo tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha kazi ambayo inaendelea ya ujenzi wa msikiti wa Maganjo katika eneo bunge la Mukurweini. Alhamdulillah, kama mnavyoona jengo limepanda, tunaendelea vizuri. Niko na mwenzangu hapa Sheikh Yusuf Muhammad, na Mwenyezi Mungu amejalia kama mnavyoona, amelainisha nyoyo za Waislamu na vile vile akatia mahaba, kwa maana shekhe, kuwaomba Waislamu ambao hamjai kukutana, hawakujui, hawajai, labda wanaona tu kwenye video, wakaeleza jambo na wakakubali kuitikia ule wito, basi ni mahaba.
Naam. Naam.
Na naam,
Tena makubwa sana kabisa, kwa sababu na wakaonyesha kwamba ushirikiano mkubwa mpaka hapa tulikofika hapa, wallahi Allah tu ndiye ndio maana wamefanya shughuli yao wao wenyewe, wakakusanyana wao wenyewe, hawataki kujua ni wapi hapo, bora waliona wakaitika wito, na wito wao Allah ameuonyesha kwamba kweli tunafanya kazi yao vile walitutuma, na kazi hii yenyewe ni ya Allah, tunafanya yote pamoja.
naam, ndio, ni kweli, naam, ndio, naam.
Wallahi ni jukumu kubwa sana, na mambo tumefikisha hapa, wallahi ni Allah.
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu, na kikubwa kwetu ni kuwaombea dua wote wanaotoa, wale waliotoa na wale ambao watazidi kutoa kwa ajili bado tuko mbali. Wale ambao wamewahi kujenga wanajua kwamba mjengo ni stress na kupanda ndio litapanda jengo na tutaweka mabati, lakini pia kuna finishing. Kwa mfano kuna kuweka umeme, kuna kupiga plasta ndani, nje, kuna rangi.
Kuna rangi kwanza hapo pa finishing ndio hapo ndio jambo lote. Yaani unaweza kuwa unaona mwenye kufanya kazi ameshinda mahali padogo, ukafikiria labda sasa anacheza.
Ni kweli, ni kweli. Kwa mfano mpenzi mtazamaji, ukiangalia katika video ambazo tulikuwa tumerekodi hapo awali ambazo pia utaweza kuziona, tulichukua muda kiasi hapa chini kwa ajili ya kutengeneza foundation.
Finishing, naam.
Msingi tulichimba mpya kuanzia chini, hizi chuma zikakorogewa, na hapo pia ikajazwa na hardcore na ikashindiliwa vizuri.
Naam, naam.
Kwa hivyo hapo ilichukua muda kwa sababu jengo bila msingi thabiti basi itakuwa ni mchezo tu.
Yaani sasa wamejenga juu ya mchanga.
Unajua, unanikumbusha yale maneno katika wale ndugu zetu wale kwenye mihadhara.
Naam. Naam.
Kwenye mihadhara huwa unajua siku nyingi mihadhara kidogo imepungua kwa sababu ya COVID-19. Nikakumbuka andiko kwenye Mathayo 7:24 nasema, na kila asikie maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Ndio. Naam.
Lakini katika mstari wa 26 anasema, na kila asikie maneno yangu asiyafanya atafananishwa na mtu mpumbavu
Ambaye amejenga nyumba yake kwenye mchanga, ikaja dharuba ikabeba ikaanguka kwa kishindo kikubwa buu.
kwenye mchanga, alafu upepo ukaja bu. Kwa hivyo sisi Waislamu, ndugu Waislamu, unapompatia Mwenyezi Mungu chochote, iwe hata katika kuchinja, iwe ni sadaka, mtu angalia kilicho bora.
Kwa hiyo msingi ni muhimu sana. Naam.
Na ndio maana hatuwezi kufanya kazi ya shortcut ama kupiga piga vitu tuondokee. Hapana, tunataka kitu imara. Hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, ili na wao vizazi na vizazi watakaokuja baadaye waendelee kukaa katika nyumba ambayo ni thabiti.
Naam, tena waone kwamba waliokuja walifanya kazi ambayo ni thabiti na kazi ya kuendelea miaka nyingi.
Naam, insha Allah.
Unaona, kila mtu anayekuja aone kweli kazi ilifanyika, na wale wanaotoa pia Mwenyezi Mungu awaongezee na awazidishie, kisha awalipe Firdaus bwana.
Ndio.
Ile pepo ni muhimu.
Sisi utafuta maneno hata ya kuombea, isipokuwa kikubwa Mwenyezi Mungu tu akubali tu dua zetu na amali zetu.
Dua zetu bwana na mali zetu.
Mwenyezi Mungu tunaambiwa katika Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Nabii Ibrahim na mwana Ismail waliposimamisha Al-Kaaba, kuna dua tu waliomba, Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim.
Naam.
Yaani ile tu Mwenyezi Mungu atukubalie amali hii, anayetoa sadaka yake Mwenyezi Mungu amkubalie yeye na familia yake.
Amlipe.
Kuna watu wanatolea wazazi wao waliotangulia mbele za haki.
Naam. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kuna mtu anasema namtolea mwanangu, hii ni yangu mimi, na wako ambao wanatoa leo, kesho anatuma kingine kidogo, anasema kesho nikipata nitatuma. Na bila shaka wanaona kazi ambayo inaendelea.
Na kuna wale ambao hawana na wakatia nia, Allah ningekuwa na uwezo ningetoa, hana, lakini amlipe hata
Na kuna mtu hana, Mimi ningekuwa na uwezo ningetoa. Mwenyezi Mungu awalipe, na vile vile kwa nia zao Mwenyezi Mungu aandikie kwamba wametoa, kwa kuwa nia zao ni njema, na Mwenyezi Mungu hulipa kila mtu kulingana na nia yake.
na nia ya
Innamal a'malu binniyat.
naam.
Kwa hivyo ndugu zetu wale ambao wangependa kuchangia katika ujenzi huu, nambari yetu ya simu ni hiyo ambayo unaiona hapo, na vile vile unaweza pia ukalipa kwa M-Pesa au ukapiga simu, maana pia Straight Path Association tuko na account pia ya benki. Unaweza ukatuma moja kwa moja, unaweza ukatuma na Western Union au njia yote ile, lakini kabla hujatuma ni vizuri utuulize njia ipi rahisi, maana kuna watu waliweza kutuma katika nambari ya ile ya WhatsApp ambayo ni Telcom, hawapokei hela kutoka nje.
Naam. Naam.
Kwa hivyo inakuwa kuna matatizo mara mara kupiga simu, tuna hela zimetumwa hazijafika. Ili kuondoa matatizo kama haya, nambari yetu ya Safaricom ambayo unaiona hapo, hiyo ndio nambari ambayo ukituma moja kwa moja itakuja, haina mushkil, na tutapata statement nzuri.
Haina mushkili wowote. Naam.
Maana lazima tuweze kupata statement, hela ambazo zimeingia kwa ajili ya ujenzi wa msikiti, tuweze kulinganisha na marisiti, matumizi, na huo ndio uwazi unaotakiwa.
Naam.
Na inshallah atakayetaka kupata zile statement na kujua matumizi yalienda vipi, sisi ni watu ambao alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametujalia, sio kwamba sisi ni wazuri sana, lakini ule uwazi ni kitu cha muhimu, ni muhimu sana.
Naam, ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu.
Na inshallah tutaweka mahesabu kila kitu wazi kwa wale waliotuma kupitia benki wapi, makaratasi yote yapo kwenye kitabu, na inshallah marisiti yote, kila kitu ambacho tunaweza kununua tunakuandikia pale, utaweza kupata inshallah. Kwa hivyo tunaomba wale ambao mjatoa inshallah uweze kutoa, na kama huna Mwenyezi Mungu pia atakupa, na ikiwa umetoa na unataka kutoa mara ya pili, Mwenyezi Mungu hajachoka kuandika thawabu na hachoki, na ana malipo mengi ambayo atakulipa wewe.
Naam. Naam.
Na kikubwa sana tunaomba tukutane, kama sio hapa duniani, Mwenyezi Mungu atukutanishe peponi.
Amin.
Maana ndugu zetu wanatupigia na tujulia, wengine wanasema Sheikh, mimi natuma, lakini pia hii ni ya ujenzi wa msikiti, lakini kidogo angalieni mambo yenu ya dawa.
Maana kwa muhimu.
Kwa hivyo pia hawa Mwenyezi Mungu awalipe. Na pia tumepata kibarua mimi unavyoona hapo usidhani ni injinia mkubwa, lakini napewa pia kazi kidogo hapa hapa kidogo kidogo. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Na sijui Ustadh Yusuf nasemaje, maana leo sio mengi, inaitwa update tu kuonyesha pale tumefikia, na inshallah baada ya siku mbili ama siku tatu pia tutaweza kuwaletea video nyingine ili kuonyesha tumefikia wapi inshallah.
Naam. Naam Sheikh, mimi sina mambo mengi ya kusema.
Naam.
Wanasema kidogo kitamu, tusiye tukakiharibu kwa kuzungumza.
Naam.
Hayo machache tu hayo, wapokee hayo na watarajie mengi yanayokuja baadaye. Tutawapa taarifa muhimu muhimu kubwa kubwa.
Alafu
Naam.
nilikuwa nimesahau, lakini itakuwa sio vizuri.
Naam.
Kuna kisima hapa. Ndugu yetu amesema mimi kisima niachieni.
Bwana.
Mimi kisima niachieni. Sema inshallah. Kwa hivyo ndugu yetu naye ametuma mapeni ili tuweze kuanza. Kisima kimeanza na kimekorogewa kama unavyoona pale, na inshallah kuanzia kesho kitaanza kuchimbwa kuendelea chini.
Naam. Naam.
Tunatarajia kwamba mambo yatakuwa vizuri inshallah biidhnillah.
Naam.
Mwenyezi Mungu awabariki wote walioweza kuchangia na kuwa pamoja nasi hata kwa hali na mali.
Naam.
Unaweza kuwa usiwe na mali, lakini pia kujuliana hali ni jambo la muhimu.
Ni bado mchango mkubwa tu.
Naam.
Bwana.
Inshallah.
Manake tusipojuliana hali hutajua hali nani, shughuli zinaendelea namna gani.
Naam.
Huku kuzungumza ndo kujuliana hali.
Naam.
Wale walio mbali watajua kwamba shughuli zinaendelea, na sisi tuko hapa tunawajulisha kwamba zinaendelea, na wao wanakuwa sasa na ile mikutano yao kujua kwamba kumbe kazi yetu.
Naam, kwa hivyo inshallah kwa ndugu zetu wote ambao wameweza kutoa popote pale walipo ulimwenguni, maana sio hapa Kenya peke yake.
Naam.
Ndugu zetu wengi ambao wametunga mkono, wengi hata wako mbali, Marekani, Oman, wengine wako Norway, wengine wako Sweden, yani Europe kwa jumla, Dubai, na hata ndugu zetu wale wachache ambao wamechangia kutoka hapa pa Kenya, Mwenyezi Mungu awalipe wote.
Naam, naam.
Ajabu ni kwamba sikutarajia kwamba tunaweza tukafanya mradi kama huu, ujenzi kama huu, bila kumpigia mtu simu kwamba tunaomba atusaidie. Kwa maneno machache tu tuliyosema yakaingia katika nyoyo za Waislamu, bila shaka jambo hilo limetuweza sana.
Naam. Yani Yaani sijui tuseme nini, hata maneno ya kusema unakuwa una, kwa sababu
Maana wakati mwingine unaweza ukampigia mtu simu, halo Sheikh, tuko na niko busy, ama akakata ama apokee simu.
bwana, naam,
Lakini mpaka pale tulipofikia, wale waliotoa hatujamwomba mtu kwa kupiga simu, na wale waliotoa wanatupigia simu, Sheikh, naomba nitume ama nataka nitoe.
hatujapigia mtu simu na wao ndio wanatupigia simu. Bwana,
Mwenyezi Mungu awalipe nyote, na kwa hayo machache tusirefushe sana maneno. Mwenyezi Mungu atukubalie amali zetu, atusamehe madhambi yetu, na inshallah atulipe janna.
si sote inshallah. Amin. Naam. Amin, amin.
Tusipoonana hapa duniani, atukutanishe sote peponi pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na manabii wengine, amani iwe juu yao.
Tuonane kule peponi. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wote.
Kwa hivyo kufikia hapo Sheikh, seme tu wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.